La mafunzo haya kwa siku ya leo ilikuwa ni kuhakikisha tunaendeleza mwendelezo wa kuwaelimisha watoa huduma za afya ngazi ya jamii juu ya magonjwa yasiyo kuambukiza, lakini pia wawe chachu ya kuibua matatizo ambayo yako mitaani ya wale watu ambao aidha wanakuwa na haya matatizo, aidha hawajui au wanachelea kupata huduma stahiki za matibabu ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Lakini pia tumeweza kuwakutanisha na wale ambao wanaishi na magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kikubwa waweze kuelewa changamoto wanazozipata watu wanaoishi na magonjwa yasiyo ya kuambukiza, dalili ambazo hata wao wenyewe mwanzoni ilikuwa ngumu kuweza kutambua kuhusiana na haya magonjwa, ili pia waweze kuelewa hata huko mtaani wanapokuwa wanakutana na watu waweze kujua dalili huwa zinakuwa ni nini, lakini pia hatua gani stahiki za kufuata. Kwa hiyo leo hii ni mara ya pili kukutana na watu wa huduma za afya ngazi ya jamii. Kikubwa ni kuweza kuendelea kuwajengea uwezo jinsi gani ya kuibua changamoto zinazopatikana kwenye jamii zetu, kwenye mitaa yetu, na jinsi gani wanaweza kuwasaidia wale wote ambao wanapata changamoto, lakini kwa njia moja au nyingine hawajui waanzie wapi au waende wapi. Na uzuri watu wa huduma hawa wengi wako wameunganishwa na vituo vya afya. Kwa hiyo inakuwa rahisi katika mitaa yetu, anapomwona mtu ana changamoto ya kiafya inakuwa rahisi kuweza kumfuatilizia, lakini pia kumpeleka moja kwa moja kwenye kituo cha afya na akapata huduma stahiki za afya. Na nashukuru sana nguvu iliyowekwa na serikali, lakini pia Wizara ya Afya ya kuhakikisha kwamba tuna wahudumu hawa wa kwenye ngazi ya jamii ambao kwa kweli wanatusaidia sana kuweza kuhakikisha kwamba wanawasaidia wale wote ambao wako kwenye jamii lakini hawana mwelekeo wa kuweza kujua wanapata wapi huduma stahiki. Kama leo tulivyokuwa tumekaa na kuwasikiliza, wameweza kuwasaidia watu wengi sana kuwatoa kwenye tiba ya kienyeji, lakini kuwapeleka kwenye tiba sahihi za mahospitali. Na wengi tumeona stori nyingi wanazotuelezea ambazo ni za mafanikio, kwamba wengi waliowapeleka waliokuwa na hali mbaya sasa hivi wanaonekana wana hali nzuri na wanaendelea na matibabu ya kihospitali. Kwa mimi nashukuru kwamba watu wa huduma ngazi ya afya ya jamii wengi waliokuja hapa ni wale ambao ni wako active, lakini pia wanaelewa jukumu lao hasa katika jamii na jinsi gani ya kuibua matatizo katika jamii zetu. Kikubwa ninachoomba kwa Watanzania wenzangu ni kwamba haya magonjwa yapo na haya magonjwa yanaweza kumpata mtu yoyote wakati wowote. Kikubwa ni kujikinga na kujilinda. Tuepuke sana vyakula vyenye sukari nyingi, mafuta mengi na chumvi nyingi, lakini pia tuepuke matumizi ya tumbaku na bidhaa zake zote, tuepuke matumizi ya vilevi. Lakini pia tujishughulishe mwili, tuwe tunafanya mazoezi, lakini pia shughuli mbalimbali ambazo zinaweza kutusaidia tusiwe na ile tunaita hali ya tabia bwete. Utakuta mtu anakaa tu kuanzia asubuhi mpaka jioni hajajishughulisha na kitu chochote. Kwa hiyo ninachowaambia Watanzania, magonjwa haya unaweza kujikinga usiyapate. Kinachotakiwa tu ni kuishi mtindo bora wa maisha.
Hali halisi ya magonjwa yasiyoambukiza ni kubwa sana katika nchi. Katika nchi yetu tuna asilimia kubwa, ni karibu asilimia 31 ya magonjwa ya kuambukiza. Kwa bahati mbaya yanashika jamii na jamii haina uelewa wa kutosha, na bado elimu haijafika mbali. Kwa hiyo inakuwa si rahisi hata kuweza kutenga bajeti ya kutosha kwa ajili ya matibabu ya magonjwa yasiyoambukiza. Lakini yameshahimili, watu hawatambui kwa sababu wanakuwa hawana uelewa, na pia kwa sababu mtu kama haelewi inakuwa sio rahisi kwenda kwenye kupata matibabu. Kwa hiyo inakuwa sio rahisi kutambulika kuwa hawa na matatizo gani, ili ni tatizo la hivi, lakini kwa asilimia ni kubwa sana la magonjwa yasiyoambukiza. Na rai kwa jamii, cha kwanza jamii inatakiwa ielewe, kuelewa kwa kuna tatizo la magonjwa yasiyoambukiza ambayo ni tofauti na magonjwa ambayo ni ya kuambukiza ambayo ni mara moja yanatokea. Lakini kwa haya, kwa sababu walio wengi, kwa hiyo jamii inatakiwa ifuate kwa elimu ili inayopata ya kuweza kutambua, kujua kuwa gharama yake sio kubwa. Kwa mfano chakula, masuala ya chakula, elimu ya chakula, elimu ya mazoezi, elimu ya lishe ni muhimu sana kwa jamii, na kwa jamii kupunguza, kuhakikisha wanakwenda kwenye vituo vya kutolea huduma ili waweze kwenda kugundulika mapema na kuweza kujua matatizo yao ni nini, kusudi waweze kupata matibabu mapema. Kwa sababu usipopata matibabu, magonjwa ya kuambukiza yana athari kubwa na watu wengi sana wameathirika. Kwa sababu katika jamii sasa hivi unakuta watu wanakula ovyo ovyo, Watu wanatumia mafuta mengi, watu wanatumia usafiri, kuna bodaboda, kuna magari, kuna bajaji. Watu hawajishughulishi kwa kweli, na walio wengi hawana ile elimu ya kutosha. Kutokana na haya matatizo, inasababisha matatizo ya kuwa makubwa bila kutambua na bila kuelewa.
Ili kujiepusha na maradhi yasiyokuambukiza, kitu cha kwanza ambacho cha kufanya ama cha kuzingatia ni lifestyle yetu tunavyoishi, ambayo inabidi tuwe tunafanya mazoezi. Mazoezi ni tiba. Mazoezi ni tiba ya magonjwa yote yasiyoambukiza. Kwamba mazoezi si lazima kwamba uwe unafanya mazoezi magumu, hapana. Mazoezi inabidi ufanye mazoezi. Kuna mazoezi kwanza ya aina tatu. Kwa hiyo kuna mazoezi tu yanayoitwa aerobikia, ni mazoezi ambayo ni ya kujongea, kwa mfano kutembea, kukimbia na kufanya movement ndogo ndogo. Hayo ni mazoezi ya aerobikia. Kwa hiyo ile mradi katika miili yetu inabidi tutoe jasho na tufanyie kazi vitu ambavyo tunavitumia. Kwa mfano unakula chakula, chakula kile unachokula hakistahili kukaa tu mwilini, inabidi uwe unakifanyia kazi. Kwa hiyo unakula chakula, unafanyia mazoezi ili chakula kile kiweze kwenda kufanya mmeng'enyo vizuri katika mwili wa mwanadamu, ambayo tunazungumzia katika digestion system. Kwa hiyo unapofanya mazoezi inakuwa inaenda kusaidia kwamba mwili unakuwa ubweteki, kwa hiyo kule na mashine ya kusaga chakula inakuwa inajitahidi. Kwa hiyo hivyo inakuwa inasaidia katika miili yetu, ama digestion system inakuwa inasaidia kwa kiasi fulani.
Mfumo wetu wa maisha, mara nyingi tunapenda kula vyakula vya mafuta vyenye sukari nyingi, huwa vinasababisha maradhi mbalimbali, ugonjwa wa moyo, presha, kisukari na kadhalika. Ili tujikinge na maradhi hayo, tunaweza tukafanya njia mbadala. Tukajikinga kivipi? Kuepukana kula vyakula vyenye sukari nyingi, kuepuka kula vyakula vya mafuta vingi, kufanya mazoezi, kupumzika kwa wakati, kujihusisha na mambo mabaya. Unaweza kujenga pia afya yako ya akili nzuri, kwa hiyo ukawa na afya ya akili iliyokuwa bora, ukaepukana na changamoto ya ugonjwa wa afya ya akili pia, ukiepukana na vilevi.